Kama ambavyo sisi hukujuza kuwa Uhondo hukita nanga zake katika maeneo mbalimbali ya dunia katika kukujuza yale yote yanayojiri katika maeneo hayo, ambapo leo kutokea nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni katika vuguvugu la uchaguzi likiendelea kuwa la moto haswa. Sasa matokeo ya urais kama ambavyo tayari yalishatangazwa na Rais Felix Tshisekedi akiibuka mshindi kwa nafasi ya urais katika awamu yake ya pili ya uongozi, kufuatia pia matokeo ya uchaguzi ya wabunge ambayo yamefutwa katika baadhi ya majimbo huko nchini DRC Congo. Sasa Umoja wa Mataifa umekuja na kutoa onyo kulingana na kukithiri kwa matamshi ya chuki huko nchini Demokrasia ya Kongo. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa mvutano wa kikabila na miito ya vurugu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Afisa wa ngazi ya juu anayehusika na masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi wake siku ya jana kuhusu kuongezeka kwa mvutano wa kikabila na wito wa vurugu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia uchaguzi wenye utata, ucheleweshaji mkubwa uchaguzi uliofanyika Disemba 20 ili kuchagua rais, wabunge wa kitaifa na mikoa, madiwani na viongozi wa serikali za mitaa. Sasa kufikia sasa tume ya uchaguzi imetangaza pekee matokeo ya uchaguzi wa urais kama ambavyo nimekwambia, yaliyompa ushindi wa kishindo rais aliye madarakani na anayewania muhula wa pili sasa Felix Tshisekedi, ushindi ambao umewatupilia mbali kambi pinzani ukitajwa kuwa wa udanganyifu. Sasa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu Volker Turk amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa matamshi ya chuki yenye misingi ya kikabila na kiuchochezi wa ghasia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Turk amesema miito ya kufanyika kwa ghasia baada ya uchaguzi huo imekuwa ikitolewa hasa katika mikoa ya Kasai na Katanga, ambapo majimbo ya mashariki ya Kivu Kaskazini na Kusini ambapo yamekumbwa na vurugu za makusudi yenye silaha na mauaji ya kikabila kwa miongo kadhaa. Sasa kama utakumbuka na kurejea nyuma kwamba kama utakumbuka mkoa wa Katanga ndiye ambapo anatoka mpinzani mkubwa wa aliyeshinda uchaguzi Felix Tshisekedi, anatoka mpinzani ambaye anaitwa Moses Katumbi. Lakini pia mkoa wa Kasai ndio mkoa ambapo anatokea mshindi wa uchaguzi wa urais Felix Tshisekedi. Sasa mikoa hii imeonekana ikiwa na hitilafu za hapa na pale, kuwa na maneno ya chuki kulingana na mikoa hii kukinzana na kutoa wagombea ambao wameshiriki katika uchaguzi. Lakini pia ambapo pia kamishna huyu wa haki za binadamu kutokea Umoja wa Mataifa Turk amesisitiza kuwa maneno ya chuki yasiyo na utu na ya uchochezi hayafai na yanaweza kuongeza mvutano na vurugu nchini Kongo pamoja na kuhatarisha usalama wa kikanda. Amezitaka mamlaka kuchunguza kwa kina na kwa uwazi ripoti zote za matamshi ya chuki na uchochezi wa ghasia na kuwawajibisha wale wote ambao watabainika kuhusika. Mivutano inayohusiana na uchaguzi imekuwa ikishuhudiwa mara kadhaa nchini Kongo ambayo ina historia ya utawala wa kimabavu na mapinduzi ya serikali. Takriban makabila 250 yanaishi katika nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati yenye utajiri mkubwa wa madini, lakini idadi ndogo kabisa ya watu wake karibu milioni 100 ndio hunufaika na utajiri wa taifa hilo. Nimekurejeshea historia ya Kongo, lakini pia historia ya kiutawala na mikinzano hii ikiwa inaendelea kutokea. Lakini pia matokeo ambayo yamesitishwa ya ubunge katika baadhi ya mikoa na majimbo nchini Demokrasia ya Kongo. Tutaendelea kujua hapa ndani ya Uhondo TV nini kinaendelea ama kipi ambacho kitaendelea huko katika majimbo ambayo uchaguzi umefutwa. Endelea kubaki hapa ndani ya Uhondo Online TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya dunia.